Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena hii ya Alhamisi ambayo tumepata neema ya kuungana nanyi katika matafakari haya ya asubuhi. Na kwa faida ya wale ambao hatukuwa nao jana, kwa majina naitwa Meshack Nyerere Pius, ni padri ninayemtumikia Mungu katika kanisa Anglican Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam, mtaa wa Mtakatifu Yakobo, Mbagala Kuu. Nikukaribishe mtu wa Mungu. Mwendelezo wa kipindi cha jana ambacho tumekifanya, na leo kuna vitu ambavyo natamani tujifunze mimi na wewe. Zaidi sana ni katika kutafuta namna gani sahihi ya kuweza kuishi katika maisha haya ambayo Mungu ametupatia kabla ya kupata hiyo ahadi ambayo Mungu ametuahidia katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni lazima uanzie hapa. Basi kabla ya yote tuombe, watu wa Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Umetupa siku nyingine njema, siku yenye baraka, siku ambayo pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo, lakini watu wako bado wanakufurahia wewe Mungu. Bado hawajakata tamaa, bado wanaamini utafanya kwenye maisha yao tena. Bado wanaamini mwanzo mpya unakuja kwenye maisha yao. Na wewe Mungu uliyetoa ahadi kwamba sikio lako Mungu linasikia, mikono yako inaokoa, okoa mama huyu, okoa binti huyu, okoa kijana huyu, muokoe baba huyu, muokoe mtoto huyu. Nikuombe Mungu, anza nasi katika matafakari haya, na wewe Mungu ukajidhihirishe kupitia maandiko haya matakatifu kwenye mioyo ya watu wako. Tunaomba haya yapate kibali machoni pako, na uanze nasi umalize pamoja nasi, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, jana katika Jumatano ya Majivu tulijifunza kwa habari ya kufukuliwa kwa visima vilivyofukiwa. Na hiyo habari tulipata kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 26 aya ya 12 mpaka ile ya 22. Na hiyo habari inajaribu kugusa sana habari ya maisha ya Isaka. Na tunapewa nguvu ya matafakari haya kwa uwezeshaji wa St. Alban's TV. Na wale ambao bado hamjaweza kusubscribe, niwaombe sana ili muweze kupata mafundisho haya na mengine ambayo yalishapita, lakini na mengine yatakayokuja mazuri yatakayokujenga kiroho, kimwili, kiuchumi na kiakili pia. Uweza kusubscribe hiyo channel ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi. Basi hayo maandiko ukiyasoma utakutana na habari za Isaka visima vyake kufukiwa. Tulijifunza kwa habari ya visima vya Isaka kufukiwa, lakini baadaye aliweza kufanikiwa kupata kisima ambacho kilitoa maji na akafurahia, akasahau shida zote. Lakini leo nataka tuangalie kwa namna nyingine. Kuna visima kufukiwa, lakini pia muda mwingine kuna kufukia visima. Kisima ulichonacho anaweza akaja adui akakifukia, lakini kisima hicho hicho pia wewe unaweza ukawa ni sehemu ya adui ukakifukia. Unakifukiaje? Kwa mfano, wewe baba umepewa ndoa, wewe mama umepewa ndoa, lakini katika hiyo ndoa uliapa na unakumbuka viapo vyako. Na ningependa ikiwezekana, kama kuna magumu mnayapitia, mtenge muda kuweza kupitia viapo vyenu ili ujue ni mahali gani ambapo haujaenda sawa. Katika hayo mazingira unaamini kabisa wajibu wako ni upi, jukumu lako ni lipi, lakini haufanyi jukumu lako. Tafsiri yake nini? Kuna kipindi kinakuja ambacho hicho kisima cha hiyo ndoa hakitaweza kutoa baraka tena, hakitaweza kutoa amani tena, hakitaweza kutoa furaha tena. Wewe kijana, wazazi wako wametenga muda, wametenga fedha, wanatafuta kwa ajili ya wewe kwenda kusoma. Wamekutafutia shule ambayo leo watoto wengine hawana hiyo shule, hawasomi hiyo shule. Lakini katika hiyo shule ambayo wangetegemea upate ufaulu mzuri, Bado umeshindwa kufanya vizuri, umeshindwa kuitendea haki hiyo shule, umeshindwa kuitendea haki hayo masomo. Badala yake umekuwa unafanya vitu vingine tofauti na vile ambavyo wazazi wako walikusudia uweze kuifanya. Maana yake unatengeneza mazingira ya kuvifukia hivyo visima. Mtu wa Mungu, umepewa neema ya imani hiyo ulionayo. Leo wewe ni Mkristo au wewe leo ni mtu wa imani nyingine, lakini zaidi sana ukimwelekea Kristo. Lakini katika hayo mazingira nikuulize tu, ni vitu gani ambavyo unavifanya vitakavyoweza kutoa tafsiri kwamba kisima chako kipo hai na kinatoa kile ambacho ulikusudia kiweze kutoa? Lakini kuna swali lingine, mtu wa Mungu, katika kutafuta kwako mafanikio, ni mara ngapi umekata tamaa ya kushindwa kuyafikia mafanikio yako? Umekatishwa tamaa, umekata tamaa mwenyewe, na kuna kipindi umeamua upotee kabisa kwenye ulimwengu huo wa kile ambacho ulikuwa unakitafuta. Habari njema tulionayo kwako kupitia maandiko haya matakatifu ni hii: hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Ulishapitia usiku mrefu sana, asubuhi yako inakuja, lakini lazima ujue kuna adui anayefukia au ni wewe ndio unayefukia, kwa sababu tunaambiwa kwamba kujua silaha za adui yako anazotumia ni nusu ya ushindi. Utakapojua hiki kisima anafukia adui ni nusu ya ushindi. Utakapojua hiki kisima ulichonacho anayefukia ni wewe mwenyewe ni nusu ya ushindi. Sasa lazima uchukue hatua ya kuona kwamba wewe unapaswa kubadilisha aina ya maisha ulionayo. Kama maisha yako siku zote yamekuwa unaifuatisha namna ya dunia hii, ni rahisi sana hicho kisima kukifukia. Lakini ukifuatisha namna ya Mungu, atakupa maelekezo kupitia Roho Mtakatifu, na wewe utajua ni namna gani ya kuweza kufanya ili kisima chako kiweze kutoa baraka, mtu wa Mungu. Haleluya! Lazima ujue ni wazazi wako, kwa sababu hata wazazi muda mwingine wamekuwa sehemu ya kufukia visima vya watoto wao. Mme amekuwa sehemu ya kufukia kisima cha mke wake, kisima cha baraka. Mke amekuwa sehemu ya kufukia kisima cha mme wake. Watoto wamekuwa sehemu ya kufukia kisima cha wazazi wao. Ninapoongelea kwa habari ya kisima, naongelea habari ya neema ambayo Mungu amekupatia. Kuna wengine wamekuwa sehemu ya kuondoa hiyo neema. Sasa lazima ujue hiyo neema inaondolewa na nani? Je, inaondolewa na adui au inaondolewa na wewe kupitia adui uliye naye? Lakini mtu wa Mungu, nikuombe jambo hili. Kama ulishaamua kumbeba Yesu, ulishaamua kumfuata Yesu, ishi maisha ya kumpendeza Yesu. Watakaoshika amri zangu watanipenda, watakaonipenda watashika amri zangu. Haya ni maandiko matakatifu yanatuambia kwa habari ya Yesu mwenyewe kwamba ukimpenda Yesu utashika amri zake. Maana yake utashika maagizo yake, utajua ni kitu gani unapaswa kufanya, kitu gani haupaswi kufanya. Sasa nikuulize, Yesu uliye naye ni mambo gani ambayo ameyafanya kwenye maisha yako na hata wewe ukasema kwamba huyu Yesu niliye naye amefanya hili, amefanya hili, amefanya na hili? Au Yesu uliye naye umesikia kwa wengine, umeona wengine wamefanyiwa, lakini kwako imekuwa ngumu kufanyiwa. Lazima uchunguze aina ya maisha ulionayo. Tuna Yesu aliye hai, Yesu anayeokoa, Yesu anayebariki, Yesu anayehuisha. Kama imefika hatua ameshindwa kuhuisha biashara yako, lazima ujue ni Yesu aina gani uliye naye. Kama imefika hatua umeshindwa kupata baraka, hata kuweza kupata amani ulionayo, amani ndogo ambayo unaiona wengine wanayo, wewe huna, lazima uangalie ni Yesu aina gani uliye naye. Ni Yesu ambaye alikufa akafufuka, au ni Yesu ambaye unamsikia kwa wengine? Maana yangu, lazima ujue visima ambavyo Mungu alikupatia ili vikuwezeshe kuweza kulisha na wengine, vikuwezeshe kukufanya wewe ukasimama ukamtumikia Mungu kwa uhuru. Ni nani anayevifukia? Saa hizi kuna mtu ana hofu sana. Inawezekana kazini kwangu mwaka unaokuja sitaendelea tena. Inawezekana hata masaa matatu manne yanayokuja sitaweza kuendelea tena katika ndoa yangu. Inawezekana mkataba ambao nilikuwa nimeshaingia na ile kampuni, ile shirika, ile NGOs, sitaweza kuendelea tena. Ni kwa sababu ya aina ya maisha ulionayo. Badilisha aina yako ya maisha. You must change your lifestyle ili uweze kwenda kama ambavyo Mungu angetegemea uweze kwenda. Nikualike uweze kuifanya Biblia yako kuwa rafiki kwako.
Namaanisha uyafanye maandiko matakatifu kuwa rafiki kwako, ili yakujulishe ni namna gani unapaswa kuishi katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuweza kupata ahadi ambazo Mungu ametuahidia katika uzima wa milele. Kama umekuwa sababu ya wewe kuondoa amani yako sababu ya hofu ulizonazo, lazima uondoe hofu. Lazima uondoe yale ambayo ni makando kando ambayo Mungu hayapendi, ili visima vyako viendelee kutoa chemchemu. Napoongelea chemchemu, naongelea chemchemu ya uzima. Naongelea chemchemu ya amani. Uwe na amani ya kutosha. Amani itokee juu mbinguni. Uwe na baraka za kutosha, sio baraka za msimu. Uwe na uwezo wa kuweza kusaidia familia yako, kusaidia mwenyewe, lakini kusaidia jamii inayokuzunguka. Yaani kupitia baraka hizo ambazo Mungu amekupatia, kupitia chanzo hicho ulichonacho, mimi nakiita kisima, kupitia kisima hicho ulichonacho iwe sehemu ya kubariki wengine. You are blessed to be a blessing to others. Kwa hiyo lazima uchukue hatua kuona kwamba baraka ulizonazo Mungu anategemea kupitia wewe uwabariki wengine. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie sana. Visima vyetu Mungu anapoviangalia aone vinatoa chemchemi ya uzima. Anapoviangalia aone vinatoa yale matunda ambayo alitegemea kuyaona. Anapoangalia aone vinatoa amani ambayo Mungu anategemea kuiona kwako. Anapoangalia aone vinatoa yale ambayo hata wewe usingetegemea kuweza kutoka kwenye chemchemi. Badilisha aina ya maisha ulionayo, umwelekee Mungu ili Mungu afanye kazi na wewe, ili Mungu afanye kazi kupitia kazi ulionayo. Basi watu wa Mungu, niwatakie baraka za Mungu, na kwa kuweza kuhitimisha somo hili ambalo tumelianza jana na leo ikiwa ni mwisho wa hili somo, watu wa Mungu tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu, wewe Mungu uliyemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya baba yangu huyu, afe kwa ajili ya dada yangu huyu, afe kwa ajili ya mama yangu huyu, afe kwa ajili ya mdogo wangu huyu. Wewe Mungu ndiye ambaye tunakutegemea pia, unaweza ukafanya mambo ambayo kwa akili zetu tumeshindwa kuyafanya. Wewe Mungu ndiye tunayekutegemea ukahuishe tena pale palipoharibika, ukapajenge tena pale palipobomoka, ukalete vyanzo vipya vile ambavyo Mungu adui alishavifikia. Lakini kama kwa tabia zetu sisi tumekuwa sehemu ya kuweza kufukia visima vyetu, ubadilishe aina ya maisha tulionayo ili visima vyetu vitoe baraka, sio kwa ajili yetu tu, lakini hata kwa ajili ya kanisa lako Mungu, hata kwa ajili ya watu wako Mungu. Nikuombe sana, endelea kuwabariki watu wako hawa, na siku zote waone chemchem zikitoka kwenye visima ulivyowapatia, kwenye vyanzo vya mapato ulivyowapatia. Nikuombe Baba, kwa neema yako uwabariki watu hawa wanapoendelea na majukumu yao, uweze kuwapa mwanzo mpya na visima vyao vikatoe chemchemu, ili wanapopata baraka na wenyewe wakapate kuwa baraka kwa kanisa lako na kwa watu wako wanaozunguka. Sasa Mungu tubariki kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana.